Wahadhiri na wafanyikazi katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa TUM wamelemaza masomo na utendakazi huku wakilalamikia masuala yao ya kifedha ambayo hayajatatuliwa. Kulingana na katibu mkuu wa UASU Daktari Constantine Wesonga, aliwataka wafanyikazi kuwa watulivu na kusubiri makubaliano kufanyika. Wesonga alibaini kuwa muungano wa vyuo vikuu umechoshwa na migomo hii ya kudumu, akitaka serikali kuchukua udhibiti kamili wa mishahara ya vyuo vikuu kama inavyowalipa wafanyikazi wengine wa sekta ya umma.
We are tired as members of the university community with these perennial strikes all the time. As the Secretary General of the University Academic Staff Union, I want to urge the government to take full control of university payrolls. Just the way the government pay other public sector employees, that is what we want to be done to university workers in this country. 2019 hii university hawakulipa commuter allowance 2020 ya 2 months. Sasa wafanyikazi wanasema wanataka hiyo pesa ilipwe leo. Vile niko hapa leo, nitatoka hapa wakishalipa.